Yes, kwenye wiki ya matukio Crown Media tuko na Bob Junior.
Yeah, mambo safi kabisa.
Inakuwaje? Kama kawa. Naona upo na timu yako.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yes, kama kawaida.
So far umekuja kuangalia kile ambacho Alikiba amekifanya.
Ndio.
Unajisikiaje kwanza kuwa hapa, lakini pia kile ambacho Kiba anakifanya unazungumziaje?
Nazungumzia ni jambo zuri, ni hatua nzuri. Nimepokea mwaliko, nimekuja kwa ndugu yangu. Unajua Alikiba ni ndugu yangu wa miaka mingi sana. Muda mrefu. Kanielekeza vitu vingi sana kwenye Bongo Flava. Mimi zamani nilikuwa rapper kama ushanifuatilia. So nimekuwa mwimbaji kwa sababu ya Alikiba pia, na ametoka kwenye studio ya babangu mzazi G Record, so ni kakaangu wa muda mrefu.
Okay. Yeah.
Kwa akiniita muda wote niko.
Kama familia.
Yes.
Sawa, kumekuwa na mwamko kwa wasanii kufungua vituo kama hivi.
Ndio.
Wewe pia ni msanii, ina maana gani hasa kwenye tasnia kwa ujumla kuona wasanii mnawekeza kwenye media?
Kwanza kukua kwa media na pili uwekezaji kwa wasanii. Kukua kwa media na uwekezaji kwa wasanii. Kwa sababu hichi kitu sio kidogo unachokiona hapa. Sio kila msanii anaweza kufungua radio akafungua TV. Ni hatua kubwa. Kwa hiyo Mungu ambariki na tupo ndugu zake tunamsupport.
Au sio?
Yes.
Sawa, kwa upande wako kwenye kazi ni muda kidogo.
Okay.
Tunaona kuna ukimya fulani hivi na huu ni mwezi wa saba.
Ndio. Wa saba, yes.
Tumeshagawa mwaka, mipango ikoje so far?
Mipango iko vizuri na nimeandaa nyimbo za kutosha na timu yangu kama unavyoiona hii. Muda wote panapo majaliwa utasikia kazi nyingi za kutosha.
Okay. Sawa.
Yes.
Una sura mbili. Tukiacha muziki lakini pia ni producer. Ama piano ya Baba Levo uliigonga ikawa noma sana.
Yes. Ndio.
Kwa upande huo pengine tutegemee lini kutengeneza hit kwa wasanii ambao so far wanafanya poa kwa sasa?
Yes. Zipo nyimbo za watu ambazo nimetengeneza nyingi. Kuna kipindi kidogo nilikuwa speed speed na mambo mengine kwa sijatulia Dar es Salaam, safiri safiri kidogo. Lakini kuna kazi za wasanii nyingi na karibia kuwakabidhi na mimi pia nakaribia kutoa kazi zangu.
Au sio?
Yes.
Safi. Kama kaka, katikati hapa tuliona baadhi ya waandaaji wa muziki, kila mtu akijipa kilemba cha ufalme, S2kizzy akisema mimi ni bora, akitoa fakti zake, lakini pia Aba akatoa challenge pia kwa kujiona bora vile vile. Wewe unaichukuaje hii na ile ulikuwa unaizungumziaje?
Mimi sina cha kuzungumzia, kila producer, kila msanii ana ubora wake. Kila mtu ana manufaa ya kazi yake ambayo kaifanya na kila mtu kafanya vitu vingi katika huu muziki. Kila mtu atajiita king. Mimi mwenyewe naweza nikajiita king kwa sababu nimefanya vitu vingi, lakini siwezi kuingilia mlolongo mwingi, lakini kila producer ana ubora wake, kila msanii ana ubora wake. Kwa hiyo mimi wote nawapa vyeo, wanafanya vizuri sana, yeah. Na wakubali.
Au sio? Okay. Sawa. Tunaona watu walikuwa wakililia sana mdundo wa nyumbani, muziki wa nyumbani, muziki wa nyumbani. Na tunaona piano ilipokuja Tanzania ikachukua nafasi kubwa sana, na ndio leo pia tunaona producer wengi wakiandaa muziki wa namna hiyo. Kuna shida pengine kwa waandaaji kubase sana kwenye mapiano na kusahau muziki hapa nyumbani, kwa upande wako unavyoona?
Mimi sioni tatizo kwa sababu amapiano ni muziki wa Kiafrika. Kwa hiyo hata sisi wa Tanzania tukifanya bado ni wa Afrika, ni utamaduni, ni muziki. Muziki wote mzuri wa biashara kila mtu anafanya. Sababu hata ukiangalia Marekani sasa hivi pia amapiano anapenda. Kwa hiyo ni muziki mzuri. Ni muziki mzuri.
Okay.
Ni sawa wakifanya.
Au sio?
Yes.
Sawa.
Afu msanii achagui muziki wa kufanya, anafanya muziki wote.
Okay. Sawa. Kwa muda mrefu nilisema nikikuona nitakuuliza, japo ni jambo ambalo limepita muda mrefu sana, ila kama bro nitapenda pia kusikia take yako ni ipi na pengine so far kwa sasa limekaaje hili. Kuna kipindi kati yako na Wema mliingia kwenye kuvutana hapa na pale, najua yaliisha na vitu kama hivyo. Kupitia SNS leo, hebu tuambie kidogo ilikuwaje ile na right now mkoje na bidada?
Nisingependa kuzungumzia vitu ambavyo vimepita. Wema ni mwanamke wa mtu na ni rafiki yangu sana. So vitu ambavyo vimepita vimeshapita, siwezi kuvizungumzia tena.
Okay. Na hakuna shida yoyote sasa hivi.
Samahani lakini. Hakuna shida, hakuna.
Peace kabisa.
Yes.
Ndugu zako wanaona kuna washikaji kina nani hao?
Huyu meneja wangu mkubwa anaitwa Chief Sabobo, na huyu pia ni meneja wangu anaitwa Kwika.
Okay.
Na huyu huku ni mdogo wetu anaitwa Kubwa. Ni timu yangu.
Kuna viongozi wa timu yako.
Yes, yeah. Timu yangu na viongozi pia.
Okay. Kwa hiyo timu ya maangamizi.
Yes.
So kazi mpya lini hamjatuambia, lakini mmesema tu inakuja lakini
Panapojaliwa labda mwezi huu au mwezi unaofuata inshallah.
okay.
Yeah.
Ni piano ama tunakaa wapi?
Mchanganyiko, nyimbo nyingi.
Okay.
Muziki aina yote ipo huko ndani.
Au sio?
Yes.
Poa, asante bwana.
Thank you.
Haya.
Kulea familia, najua jinsi gani umuhimu wa familia, najua jinsi gani mnakutana na vitu vingi mkiwa kama wanawake.
Juzi mmefanya sherehe zenu pale, nilitamani niwepo kwa sababu wanaume pia walikuwepo kuwasapoti wanawake, lakini sikubahatika kupata ile nafasi. Najua mchango wenu, hongereni sana. Na najua hamwezi kuniangusha. Hii ningeomba muipokee. Ningeweza kuwavalisha mmoja mmoja, lakini siwezi kumvua huyu nikamweka. Kwa hivyo hii mtaipokea kwa mikono miwili. Hii ni ishara ya mama yetu Mama Samia, mama mpambanaji. Mitano tena.
Makofi tafadhali kwao. Wanawake waliofanya mambo makubwa sana na wanaendelea kufanya mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania.
Thank you so much. Mimi nitawawekea, itakuwa hapo. Mimi kazi yangu nimemaliza. Nilikuwa nataka niwa introduce, sasa kila mmoja anaweza kujielezea mwenyewe.
Asante sana rais wetu wa Crown Media. Mimi naitwa Mariam Kitosi kama nilivyotambulika, lakini pia nafahamika pia kama Kinara. Kwa unaweza ukaniita Mariam, unaweza ukaniita Kinara. Tunashukuru sana Rais kwa kutuamini na kutupa nafasi hii adhimu ya kujiunga na familia yako hii mpya ambayo tunaenda kukua nayo na tunaenda kufanya nayo mambo mazuri ambayo watazamaji, wasikilizaji wa Tanzania na watu wote wanayatarajia kutoka kwetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa nafasi hii. Crown Media, media industry Tanzania ni kubwa, lakini Crown Media imezaliwa, lakini si mtoto mchanga.
Okay.
Ni mtoto ambaye kaja na miguu, kaja na meno na sauti nzuri ambayo watu wanaisubiri kwa ajili ya kuwaburudisha kwa kile kizuri ambacho tumewaandalia. Kwa hiyo tukiwa kama sehemu adhimu ya timu ya Crown Media na tukiwa kama wawakilishi wa wanawake, kwa sababu tunajua kundi la wanawake ni kundi la kipekee, lina upekee, na rais wetu kamtaja rais wetu wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Tumekuwa na marais katika awamu zilizopita wenye jinsia ya kiume, lakini tumempata kwa mara ya kwanza kabisa rais mwanamke.
Ni kweli.
Na kama utakuwa unaelewa, marais waliopita hatukuwahi kuwatambua kama baba yetu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini Rais Samia Suluhu Hassan tunamuita mama. Hii inaonyesha upekee wa mwanamke katika jamii na sehemu zote kwa ujumla. Kwa hiyo kwa upekee huu tunaamini hii tuna mambo mengi ya kufanya kuhusu wanawake. Kwa hiyo sisi tutakuwa sauti yao, tutakuwa wawakilishi wao, tutakuwa kisemeo chao, lakini tutawakilisha kwa vile ambavyo wanatarajia kuwakilishwa na zaidi na zaidi. Kwa hiyo nisiseme mengi sana, nashukuru sana na ngoja nimpe dadangu Riyama.